Baba, haraka haraka.
Comrade Makonda.
Jamani, tusikilizane basi. Poleni kwanza, mko juani, mkiacha kusikilizana yani twende.
Asante Comrade Makonda.
Sogeza tu microphone.
Napenda kwanza nikusalimu Comrade Makonda. Nasema kwamba wewe ni Simba wa Yuda. Ndio.
Twende kwenye jambo mzee hili.
Asante. Mimi ni mkazi wa eneo ambalo nimekaa kwa zaidi ya miaka 20. Katika eneo hilo nilipimiwa kiwanja na kumilikishwa kihalali, lakini lilikuwa ni eneo wazi, ni la hatari sana. Wanakahama wote wanajua kwamba yalikuwa ni makao ya fisi, nyoka, vibaka na wavuta bangi. Ili uishi salama pale, ulitakiwa ufanye kazi ya juhudi ya ziada ili uweze kukaa kwa usalama. Kazi hiyo niliifanya mpaka nimepata kilema. Hii kidole unakiona hakikunjuki sababu ya kazi hiyo. Kulikuwa na majabali marefu kupita nyumba na vichaka. Nimefanya kazi hiyo, ilibidi kufanya kupindukia eneo hilo.
Aya, sawa.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Makonda, umekuja urasimishaji. Nimeonana na hawa watu wa mamlaka ya ardhi, wakasema mzee John, wewe tulia, tunajua kazi uliyoifanya mpaka umetuchongea na barabara ambapo gari za halmashauri zinakusanya ushuru. Mheshimiwa Makonda, bila kusema uongo, ndani ya miaka 20 nimetumia zaidi ya shilingi milioni 8 kwa ajili ya kazi hizo hapo. Urasimishaji umefika, nimedanganywa hivyo. Baadaye siku moja karibu usiku, giza linaingia, namuona mpima ardhi Msangi anaingia na kundi la matajiri wa Kiarabu, kundi zima, anawaonyesha wanakanyaga kanyaga mpaka sehemu nilizoendeleza, kuna mboga mboga na kila kitu, wanaonyeshana mle. Nikamfuata nikamuuliza vipi? Akasema kwa jeuri kabisa, si wameomba tumewapatia. Kahama hii. Nikaona sasa bora nitafute wapi mimi. Nimelitumikia serikali miaka 34 kwa uaminifu. Leo hii nimefanya kazi hizi, nadanganywa tutakujali, halafu wananiacha hivi hivi, wakati hatua za kwanza za malipo
Kwa hiyo wakampa
mtajiri mwenye nazo wanaowapenda. Ndivyo ilivyo hapa. Sasa Mheshimiwa Makonda, mimi nikaona hakuna mahala pengine pa kuweza kusalimika au kupeleka kilio changu isipokuwa mzazi au naujua uchungu wa mwana ni chama.
Ndio.
Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akafanya kazi yake, mwenyekiti wa wilaya Mheshimiwa Thomas akanitafutia nafasi kwenye ziara ya mkuu wa mkoa, akanipeleka kwa rasi, nikaonana naye. Rasi akanikabidhi kwa dasi kwamba msikilize huyu mzee, alafu ana taarifa nyingi za malalamiko hapa Kahama pamoja na lalamiko lake, mshughulikie, usichukue zote uniletee. Dasi alitamba akasema, mimi ni mwanasheria, nimefanya kazi ardhi miaka 8 huko Tanga, litakwisha hili. Kesho yake mje. Tulienda pamoja na mjane mmoja mwenye matatizo. Tulivyofika alikuwa amebadilika, hasikilizi lolote. Hata
Pesa imepita hapo.
na Tayari.
Pesa ilikuwa imepita hapo.
Yaani Mheshimiwa Makonda, nikwambie ninapoendelea, ardhi katika wilaya ya Kahama kimekuwa ni kisu cha kuchinjia wajane, yatima na kila kitu. Kweli kabisa. Nasema nikiwa na imani moja na uchungu. Basi mimi baada ya kumuona Mheshimiwa Thomas, huyu dasi amesema kesho tuonane. Kesho yake tumekwenda, amebadilika, amekula chake, haelezeki. Basi mara ya mwisho akasema nitawaita siku, ilikuwa Ijumaa, nitawaita Jumatatu twende site.
Haya mzee, tufanye hivi. Wenye migogoro ya ardhi hapa Kahama mpo? Haya, hivyo hivyo.
Ngoja.
Nimeuliza migogoro ya ardhi, kama sio si unatulia. Haya. Afisa ardhi, wewe una muda gani hapa?
Huyo baba ndo tatizo huyo.
Lakini Mheshimiwa Makonda,
Ngoja kwanza.
Mwaka wa 6 sasa.
kuna taarifa naomba umuulize.
Mimi wakati nafuatilia tatizo hili aliniambia hivi, una mambo ya kike, akueleze mambo yangu ya kike yako kichwani au miguuni. Huyu Mkusa afisa ardhi, nina mambo ya kike vipi? Inaniuma. Na nimefika Dodoma, nimekuletea barua huko.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, naomba kufahamu. Ulimuuliza ulifanyaje?
Yaani wakati nafuatilia ameitwa na mkurugenzi, huyu mzee kwa nini hujamaliza shida yake? Amenifokea mbele ya raia wengine. Na baada hapo niliponifikisha ofisini kwake akaniambia, mzee una mambo ya kike, inaniuma mpaka leo, yako wapi, miguuni au kichwani? Mambo yangu ya kike. Huyu ni jeuri, huyu Mkusa huyu.
Haya, kama wewe sikizeni, nifanye jambo moja. Hebu nisaidieni, nitafutieni naibu waziri wa ardhi kwenye simu.
Ngoja.
Nisaidieni naibu waziri wa ardhi.
Naam mheshimiwa.
Sasa nikate hii simu au?
Nipo hewani.
Halo, Mheshimiwa naibu waziri.
Naam mheshimiwa mwenezi.
Habari za majukumu?
Nzuri sana, habari za Kahama huko?
Njema. Ninafahamu nimekupa kazi ya Manyara Babati,
Ndio.
lakini leo niko hapa Kahama kwa mzee wetu Kishimba.
Ndio.
Huu mkutano huu watanigawana.
Wanataka kukugawana eh?
Huu mkutano huu nawaza namna ya kuchomoka, na mikutano karibia mitatu mbele yangu, lakini moja ya eneo
Nipo backup yako hapa mheshimiwa.
moja ya jambo linalonichelewesha kwenda ni migogoro ya ardhi.
Ndio. Ndio.
Na kwa maelezo ya wananchi wako
Ndio.
hawaridhishwi na watendaji wa ardhi wa hapa Kahama.
Hilo nalichukua moja kwa moja mheshimiwa mwenezi.
Sasa baada ya bunge,
Ndio.
natamani uwasiliane na mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati yake ya siasa,
Ndio. Ndio.
mpange tarehe na wao watatangaza wilaya nzima ya Kahama mwenye mgogoro wa ardhi aje, alafu wewe uwe msimamizi kuona watendaji wako, je, wanawahudumia vizuri wananchi?
Ndio. Mheshimiwa, ninachoweza kukuahidi hapo, nakuja kuifungua kliniki kubwa ambayo itakuwa ni ya kusikiliza matatizo ya wananchi wa Kahama
Ndio. Ndio.
immediately baada ya bunge kama nilivyokuahidi kule Manyara.
Ndio, ndio.
Nitakapotoka Manyara nitakuja Kahama. Wawe na amani kabisa wananchi, tunataka tuje tusikilize matatizo yao, na kama nilivyokueleza wakati nikijibu yale maswali ukiwa Kahama, na mimi ni Manyara,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
sasa hivi tunafanya reform kubwa sana. Moja ni kupitia nidhamu ya utendaji ya watumishi wetu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nitakapofika hapo Kahama, na wakati mwingine hata kabla sijafika hapo, tutaanza utekelezaji wa kufuatilia utumishi wa watumishi wetu.
Sawa kabisa.
Tunachotaka ni kunyoosha mapito, kwa sababu wananchi wanataka viwanja na sisi ndio tunafanya kuchelewesha viwanja vyao.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba wananchi wawe na amani ya kutosha tu. Ninakuahidi na nitatekeleza.
Nakushukuru sana naibu waziri.
Asante sana.